Of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na kocha MACKYMEXIME.
Mzuri, mchezaji mzuri sana.
Ni kocha mkuu wa timu ya Cambiasso. Tunapiga na story kuja vitu vingi kutoka kwake. Coach, pole kwa kupoteza mchezo.
Yes. Kikubwa ni haya mashindano ya vijana, mashindano ya vijana. Kwa hiyo sisi tumeingizwa kama vile wageni waalikwa, lakini kikubwa kwanza ni wapongeze Azam. Wamecheza vizuri na wamepata ushindi mkubwa, na niwapongeze vijana wangu wamejitahidi. Kwa pale tunapoanzia wamejitahidi.
Mashindano yameanza rasmi sasa kutimua vumbi. Jicho lako linaona kuona ushindani wa aina gani kutoka kwa vijana?
Haya mashindano umeona leo yameanza vizuri. Sio timu hizi tu, hata zilizopita wamecheza vizuri. Wanajitahidi.
Sawa, kocha, nikwamishe kidogo. Nilipita kwenye peji moja ya Instagram nikakuta imepostiwa taarifa ambayo unasema binafsi unaamini mchezaji bora ni Yannick Bangala na ulitoa reason zako. Kwa nini Yannick Bangala?
Sasa nani alosema hivyo bwana? Hizo posti achana nazo. Ligi bado haijaisha. Kwa hiyo
Lakini mmoja mchezaji ambaye anakuvutia sana.
ni mchezaji mzuri.
Bwana kocha, sasa hivi wachezaji wengi wa kigeni wamekuwa wakipata nafasi kubwa sana katika soka letu tofautisha na wachezaji wa nyumbani. Unahisi wachezaji wetu wa nyumbani ni sehemu gani ambao wanakwama, ambao wageni wakija wao wanakuwa rahisi sana kurekebisha pale ambapo wanakwama?
Mpira si mchezo wa wazi. Mpira mchezo wa wazi. Ukicheza vizuri kila mtu atakuona. Kwa hiyo wajipambanie wenyewe. Waonyeshe kile kitu kinachotakiwa uwanjani, basi kila mtu atawaona. Kwa hiyo kama umeona wageni na maana wazuri.
Lakini unaona kwenye upande wa ushambuliaji, baada ya John Bocco kudrop, Mpole ameonekana akishindana na wageni kwa maana ya Mayele na wengine. Tukimtoa Mpole hatuone wengine kuja kushindana, naona gap ni kubwa sana. Unahisi washambuliaji wengi kwa nini wanashindwa kuwa na consistency nzuri ya ufungaji?
Kikubwa wao wajitathmini, wao wachezaji pamoja na timu zao, kwa sababu kama Mpole anafunga kwa nini wengine wasiweze kufunga? Umeona? Na saa nyingine magoli yanakuwa ni kama bahati, kama yanakufuata. Kuna msimu magoli yanakuwa yanakufuata. Kwa hiyo kikubwa ni kutuliza kichwa, fanya kile mwalimu anachokuambia, ukifika golini kuwa mtulivu utafunga goli tu.
Timu ya taifa tumecheza juu dhidi ya Algeria. Tumepoteza nyumbani. Tumebakisha michezo minne tu, miwili tukiwa tunacheza nyumbani, miwili tukiwa tunacheza away. Nafasi yetu kubwa ya kushiriki tena AFCON 2023 unaiona kwa ukubwa gani?
Bado ipo, bado ipo. Tumedraw moja, tumeshinda moja. Kikubwa sasa hivi tujipange tusiweze kupoteza. Hicho ndio kikubwa.
Lakini watu wengi waliamini tukicheza nyumbani tungeweza kupata alama 3 au alama 9, lakini tumeona kama uwanja nyumbani tumeanza vibaya kwa kupoteza.
Sasa kwanza zana hiyo tuitoe ya kushinda nyumbani. Mchezo wa mpira popote unashinda. Mbona Algeria wameshinda? Kwa hiyo tuitoe zana hiyo, kikubwa tujiandae. Sisi hata kwao kwa tunaweza tukashinda. Hicho ndio kikubwa.
Na watu wanaamini kwamba tumeweza kupoteza nyumbani na tunaweza kwenda kushinda Algeria.
Mpira haupo hivyo. Tutaenda tunashinda. Tukijipanga vizuri tunashinda.
Teacher, nataka tumalize, ni wachezaji wangapi, nitajie wachezaji watatu ambao wanakuvutia sana kwenye Premier League msimu huu mpaka sasa hapo tulipofika kuelekea ukingoni mwa ligi kuu?
Mimi wachezaji wengi tu wanivutia. Siwezi kutaja, wengi tu hapo. Ligi nzuri, wachezaji wengi wanavutia. Kwa hiyo huwezi kumention hapa nani na nani, utakuwa kitu ambacho si sahihi. Lakini kuna wachezaji wengi wanajitahidi. Kwa sababu ligi nzima haichezwi na wachezaji watatu.
Wito wako sasa kwa wadau kuhusiana na soka la vijana lakini pia na mpira wetu kwa ujumla.
Kikubwa soka la vijana ni mwendelezo. Unaona, ni mwendelezo, ni process. Kwa hiyo kijana leo anaweza akakosea, lakini unachotakiwa unakaa naye chini unamrekebisha. Unamwambia hivi sivyo, twende hivi. Sasa unajua vijana anakuwa anashika taratibu. Kwa hiyo ni kumvumilia na kumpa nafasi, basi nafikiri hata anafanya vizuri kwa mbele.
Tuahidi tutegemee kumwona Maxime akirudi kuwa kocha katika vilabu vikubwa vinavyoshiriki ligi kuu hapa nchini.
Na kikubwa mimi ni mwalimu. Kwa hiyo hata hapa nafundisha nini nilipo?
Mpira.
Ngoma.
Mpira.
Sasa kwani mtu unapangiwa ukaufundishe nani? Lazima ufundishe klabu kubwa. Mimi si mwalimu wa nini?
Mpira.
Kwa hiyo mpira ule wa juu na huo watoto tofauti. Si ule ule. Sana sana huku size 4 kule size 5. Si ndio?
Ndio. Bana, asante kocha.